Bana, stori kubwa kwenye Valentine Day kwenye siku hii ya leo ni ya kwake mtangazaji maarufu ZamaradiMketema mara baada ya kumweka mume wake wa ndoa kwenye bango. Hii imeshtua watu wengi na kuleta maswali. Inawezekana nini alikiwaza na nini alikifikiria kuweza kufanya jambo kama hili? Kiufupi, Valentine imekuwa ni ya kwake na familia yake. Lakini pia unaweza ukawa unajiuliza, kumbe inawezekana mtu kawaida kwenda kuwekwa kwenye bango. Sivyo kama ambavyo tunahisi. Inawezekana labda wafanyabiashara na viongozi wakubwa tunaweza tukawakuta hapo waliohusika kwa namna moja ama nyingine kwa 99%. Niko nao hapa, nitazungumza nao. Wanaitwa Brooklyn Media. Ilikuwaje, gharama, nini ambacho kinatakiwa ufate ili wewe na wewe pia uweze kuonekana kwenye bango? Tuko na dada yetu hapa, tutuelezea kila kitu ambacho unatakiwa ukifate na taratibu kuweza kufanya kama ambacho amekifanya Zamaradi. Habari?
Habari sasa hizi?
Salama za kwako.
Salama kabisa.
Kwa majina, kwa ambaye anatuangalia, labda unaitwa nani, nafasi yako kwenye kampuni hii ni nini, na tuendelee kuzungumza.
Okay, mi naitwa Josephine Minja, ni Marketing Media, Brooklyn, Marketing Head, Brooklyn Media. Yes.
Sawa. Nyinyi ndo ambao mlihusika kwa namna moja ama nyingine kwenye hili bango la Zamaradi?
Yes. Sisi ndio ambao tuliohusika katika utendaji mzima wa kazi ya Zamaradi. Yes.
Sawa, labda ungeweza kutuhadithia, yani ilikuwaje kwa mara ya kwanza, ni ilikuwa vipi? Zamaradi waliwacheki ama nyinyi mlimcheki?
Okay, Zamaradi katika pitapita yake alikuwa interested na bango letu ambalo liko located maeneo ya Oysterbay polisi pale. Basi akawa ametufuata ofisini, it was about 2 last week zilizokuwa zimepita, akasema kwamba aliprefer kufanya kazi na sisi. Na alitaka hiyo surprise of course, kwa hakutaka ifahamike sehemu yote ile. Kwa alitufuata, akatueleza ni procedure gani ambazo anatakiwa kuzifuata, tukawa tumemuelekeza, akawa ametuulizia kuhusu price na vitu vyote kama hivyo. Baada ya hapo akaenda akawa amekaa akafikiria, akarudi tena, akaja akasema ameshakuwa tayari. Hivyo tukamwambia kwamba first kitu cha kwanza atakachotakiwa kufanya ni is all about artwork. Tutakuwa tutengeneze artwork ambayo atakayokuwa ameipenda mwenyewe kwa ushirikiano wake na designer wetu. Baada ya hapo kitakachofuatia itakuwa ni printing. Kuprinti kuweza kupata ile material ile flex, tunaita flex, ile karatasi ambayo ni ngumu. Baada ya hapo kitakachofuatia ni kupandisha, tunatumia neno flighting, kupandisha juu ya bango sasa, juu ya billboard. Yes.
Sawa. Kwanza kuliandaa hatua ya kwanza mpaka kukamilika limechukua takriban siku ngapi?
Oh, so 1 week. Yes.
Sawa. Frame ambayo inaonekana maeneo yale ni ya Morocco, barabara ya Morocco ile ambayo imewekwa ni Ali Hassan Mwinyi, ni frame ya kwenu.
Yes, ni billboard ya kwetu. Yes.
Na mtu labda ambaye anaonekana pale, wengi walikuwa wanadhani ama wanafikiria kwamba labda mtu akiwa na tangazo la biashara ama viongozi wakubwa, lakini hii imekuwa ni surprise. Labda mtu ambaye anatakiwa haswa kukaa pale labda ni nani na nani na nani?
Mtu yeyote yule anataka kukaa pale. Yes.
Na nyinyi ndo ambao mnachagua kwamba billboard hii ikae kwa muda gani, ama mteja ambaye anataka kufanyiwa huduma ndo anachagua anataka likae kwa muda gani?
Ni mteja anayechagua. Yeah.
Kwa Zamaradi labda yeye amechagua likae kwa muda gani?
Kwa Zamaradi alichagua likae kwa mwezi mmoja. Yes.
Na labda gharama za kukaa bango kwenye barabara kama vile kwenye billboard ni gharama zake pembeni binafsi, na pia gharama za kuprint ni tofauti, ama zote kwa pamoja mnakuwa mmeunganisha?
Zote ni tofauti. Gharama ya kukaa pale tunaita rental ni tofauti, gharama ya kuprint ni tofauti na design pia ni tofauti.
Gharama ya kukaa pale kwa takriban ya mwezi mmoja ni shilingi ngapi?
Of course inategemea na ukubwa wa bango na location ya bango. Sio mabango ambayo ni same price. Ila kwa bango lile ni milioni 4.5 kwa mwezi mmoja.
Sawa. Na printing ambazo zimefanyika kabla ya kuwekwa pale shilingi ngapi?
Ni milioni 1.600,000.
Kwa hiyo jumla ya lile bango mwanzo mpaka kufika pale kukaa kwa mwezi mmoja ni shilingi ngapi?
Ni 6 million. Yes.
Sawa. Labda alikuja na kitu gani ambacho alitamani kukichagua kwenu, ama alikuwa na idea labda tatu au nne tofauti, afu nyinyi mkamwambia fanya hiki fanya hiki?
Of course yeye alikuwa na idea zake mbili na zote zilikuwa ni nzuri, ila aliomba tuweze kumchagulia ambaye ingekuwa ni more valuable zaidi. Kwa tulimchagulia moja ambayo ndo tumeiweka. Yes.
Sawa. Na bango lile labda lilitumia muda gani kuweza kuwekwa pale mpaka kumalizika pale kwenye nani barabarani juu?
Unamaanisha kufanya flight in.
It's almost one lisali moja na nusu. Yeah.
Na ni mafundi wangapi walishiriki kuhakikisha linakaa sawa?
Ni mafundi watano. Yeah.
Nyinyi kama kampuni, hii habari ya Zamaradi kuona imeenda viral imewapa picha gani ama taswira gani kwenye ofisi yenu?
Oh, tunashukuru maanake tumeweza kupata more fans wengi. Tumeweza kupigiwa simu na watu tofauti tofauti wakihitaji kujua ni gharama za bango inakuwaje, je, ni mtu yote anaweza kufanya kama tulivyomfanyia Zamaradi? Tukarespond yes, mtu yote anaweza akafanya vile, iwe ni kampuni, iwe ni product, muda wowote. Ya, haijalishi, unaweza ukataka hata wiki mbili, unaweza ukahitaji hata wiki moja, mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka mzima, ni wewe tu.
Kuanzia jana mpaka leo hakuna mwingine naye alitaka labda mpenzi wake nataka naye kumweka kwenye bango aliwatafuta?
Wapo ambao wametamani, wamesema wataturudia, ila bado hawajaweza kuturudia bado. Maana tunaona ni kama ni masaa tu machache yamepita na siku yenyewe bado inaendelea. Yeah, na bado kuna matukio mengi, kuna kama birthdays, kunataka kumsurprise mtu kwa jambo lolote lile, labda amefanikiwa kwa kiasi fulani. Yeah.
Okay. Kwa Tanzania labda kitu kama hichi ambacho amekifanya Zamaradi binafsi toka mmeanza kufanya kazi, alishai kutokea mtu labda akamweka tu mpenzi wake kwenye bango?
No, kwa Tanzania Zamaradi ndio mtu wa kwanza kuweka, hajawahi kuwekwa.
Alivyokuja labda kuambia nataka nimweke mume wangu kwenye Valentine hivi, hamkuwa surprise na nyinyi mkashangaa mkaona hey, mbona hivi?
Of course tulikuwa surprised. Sema kwa kuwa ni vitu ambavyo tulishawahi kuona kwa nchi za wenzetu, hatukuweza kuona kwamba ni kitu cha tofauti. Ila kwa kwetu tunaona itakuwa ni tofauti.
Tofauti na barabara ile, labda zile billboard zenu ziko wapi na wapi na wapi pengine Dar es Salaam?
Okay, tunayo Ali Hassan Mwinyi, pia ziko nyingine nyingi. Tuna Morogoro Road, tuna Ipugu Road, Nyerere Road, tunayo Kurasini, tunayo Nelson Mandela Road. Yes, na nyingine tuna plan kuendelea kuweka na kuweka sehemu nyingine tofauti tofauti. Masaki, in terms of wachana na barabara, kuna kama Masaki ukienda zipo. Tanzanite Bridge pia tuko kwenye process ndo tunamalizia. Yeah.
Sawa, wakati anakuja ofisini Zamaradi alisema nataka iwe surprise. Labda mlishiriki kumwambia bwana fanya hivi fanya hivi ili asiweze kujua ni ama hapa plani ilikuwaje? Kwa sababu tuliona alienda kumuonesha pap kwamba tayari bango limeshawekwa. Labda mlishiriki vipi kuweza kuhakikisha kwamba mume wake hatoshtuka kwamba bango tayari limeshawekwa?
Of course tuliplan iwe kwanza ni muda ambao ni jioni, na tulikuwa tumecommunicate naye, tukaona mazingira ya kwa wakati ule alisema mume wake asingeweza kupita mazingira yale. Yeah, that tulikuwa tumeplan kuweka kwa muda ule ambao ni wa jioni. So tuliweka around kwenye saa 11:30 kwenda saa 12. Yeah.
Kuna picha iliwahi ilianza kutrend ikiwa inaonekana kama mida ya jioni hivi, lakini baadaye mume wake akaenda akamuonesha usiku. Watu pale walikuwa wanajiuliza mume wake hakuona ama labda alikupigiwa simu na watu wa karibu.
Haikuwa bado kwa sababu kwa muda ule I think Zamaradi, kwa sababu Zamaradi alikuja of course kwenye wakati product nani nzima inaendelea, project nzima inaendelea, Zamaradi alikuwepo. Na tulikuwa tufanya naye mawasiliano, kwa nahisi atakuwa alikuwa kuna jinsi ambavyo aliweza kuongea na mume wake kwamba amfanye awepo nyumbani. Either labda alimwambia pumzika, you never know. Kwa akawa amekuja tukafanya naye project tukawa tumemaliza. Ila baada ya hapo sasa ndo akawa ameenda akamfuata na kuja kumsurprise ambaye kwa kwenye saa 1. Giza limeshaingia.
Wakati bango ndo linabandikwa ulikuwepo na ulikuwa unashuhudia?
Yes, nilikuwepo.
Sawa. Okay, tofauti na vitu kama vile ambavyo mabango, billboards ndio, vitu gani vingine mnafanya kwenye ofisi yenu?
Yeah. Of course, sisi kwa sasa hivi tumejikita zaidi kwenye mabango. Tuna mabango ambayo ni makubwa kama Zamaradi, na hata zaidi hapo tunayo pia. Tuna size ya kati na tuna pia tuna ambayo ni madogo madogo.
Tofauti na hichi kitu kama cha Zamaradi ambacho kimeshtua kimeenda viral, kitu gani kingine mliwahi kukifanya watu walihitaji kidogo kinashabihiana na kama hiki cha Zamaradi?
Oh, in terms of what, samahani,
Yaani hiki kitu cha Zamaradi kimekuwa ni cha utofauti, tofauti na kazi ambavyo mmezoea kufanya. Kuna kitu gani kingine maybe kiliwahi kufanyika before hiki cha Zamaradi kikiwa kama kinashabihiana na hiki ambacho mmekifanya Zamaradi?
ambacho watu walishatamani kuona. Ambacho oh, hakuna. Yeah, hakuna. Cha Zamaradi ndio kilichokuwa the best one.
Sawa. Kuna mtu anatamani pia naye kufika, inawezekana anatuangalia sasa hivi, alikuwa hajui anawapata vipi, anafika vipi. Huu muda ndo wa wewe sasa kujielezea.
Okay. Sisi kwa majina tunajulikana kama Brooklyn Media. Tunapatikana maeneo ya Gerezani Kamata, kwenye junction ya barabara ya Nyerere Road na Gerezani Street. Tunapatikana kwa namba Kwa namba ya simu anaweza akapiga 07 17 22 24 44, au akaingia kwenye page yetu ya Instagram, ataandika tu Brooklyn Media, itakuja page yetu.
Sawa. Swali jingine ambalo nimesahau kukuuliza, maybe muda wa mwisho mtu kama akiamua kuchukua bango akaweka barabarani kama vile, yani maximum ni kwamba isizidi labda miaka 3 au labda mwaka mmoja, yani hapo ndo kiwango cha muda wa kukaa bango barabarani. Kuna muda gani ambao kwenu ni limit kabisa ya mwisho, ama hakuna muda wa mwisho mtu yote akiamua hata kama miaka 10 bango lina?
Hatuna muda wa mwisho. Hata akiamua miaka 10, hata akiamua miaka mingapi. Kikubwa tutaingia naye mkataba. Yes, tunafanya kazi.
Okay, bango gani ama kampuni gani mliwahi kufanya nayo kazi ambayo hiyo imevunja rekodi mpaka sasa hakuna mtu ambaye amevunja rekodi kwa kuweka lile bango muda mrefu sana?
Contract huwaga zinakuwepo, huwa of course hawezi kujilimit kwamba tunataka miaka 10. Wanakuja kwa mkataba labda miaka 2, inakuwa renewable, renewable, renewable. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunafanya kazi na Vodacom, tunafanya kazi na Tigo, tumefanya kazi na Pepsi, tumefanya kazi na SBL, SBC, wote tumefanya nao kazi. Kwa hiyo mikataba inakuwa renewable, renewable. Lakini ambaye alishakuja kujicommit kwamba anahitaji miaka 10, miaka 20, haijawahi. Ni ngumu kidogo kwenye industry yetu.
Sawa. Labda hamkuwahi kumuuliza Zamaradi, hey, kwa nini unafanya hiki kitu kikubwa kwa mume wako kama hivi?
Yeah, of course amefanya hivyo maana amesema anampenda sana na kuna mambo ambayo mume wake amefanya ambayo ni makubwa ambayo hawezi akayaongea, ila kupitia ile pale anaweza kuona kwamba anasema asante, inatosha.
Waambie kitu watu ambao wapo kwenye mahusiano, wameolewa au mahusiano ya kawaida kupitia hiki ambacho Zamaradi amekifanya.
Kikubwa ni upendo. Ukishakuwa kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kikubwa ni kupendana. Utakapomuonyesha upendo mwenzako, naye mwenzako ndo atakavyoweza kuonyesha upendo pia.
Sawa, tumalizie na chochote ambacho kinahusu Brooklyn Media ambacho natamani ukizungumze sijakuuliza.
Okay, tunakaribisha sana kwenye kampuni yetu. Sisi tunafanya mabango kama mlivyoona. Tunafanya vizuri kwa ukubwa zaidi, kuanzia printing tunafanya, ukitaka tukudesignia tunakudesignia. Pia ukija tunafanya kazi vizuri kabisa. Yeah.
Sawa, bila shaka tumekipata kile ambacho tulichokuwa tunakihitaji. Maswali mengi watu walikuwa wanajiuliza labda gharama ni shilingi ngapi kuweka lile, ama ni mtu maalum ambaye anatakiwa kuwekwa pale, lakini tumelipata jibu ambalo tulikuwa tunajiuliza sana maswali kichwani. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid.